Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 5 2018. Tumshukuru Mungu aliyetuamsha salama siku ya leo tukaweza kuiona. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 17 mpaka 23 na Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mstari wa kwanza unasema hivi, hiyo sura ya 17: na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu hapa alikuwa anawaambia mitume wake kwa Mwenyezi Mungu kwamba wamjue Mungu yule, Mungu wa kweli na Yesu Kristo ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Yesu alituombea baraka hiyo. Ni furaha kwetu sisi waamini na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemfahamu Kristo. Lakini kumfahamu tu haitoshi, tuzidi kumtangaza kwa watu wengine. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunapata uzima wa milele baadaye, baada ya maisha yetu ya hapa duniani, lakini tunakuwa tunautangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Lakini labda tujiulize swali hili siku ya leo, iwe tafakari yako siku ya leo. Je, imani yako ikoje? Unamwona Kristo kama Mungu wa kweli ambaye ametumwa na Mungu Baba? Inaweza ikawa rahisi ukasema ninamjua Kristo, lakini katika maisha ya kila siku unaishi amri za Mwenyezi Mungu au unaishi kadri ya Yesu anavyotaka? Tumwombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani na imani yetu iweke katika matendo mazuri na maneno yetu mazuri, na tuwe mfano kwa wengine. Nikutakie siku njema yenye neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.